Mr. President.
Ni kwenye ziara ya Rais wa Angola Joao Lourenco nchini Kenya, ambapo alipokelewa na Rais William Ruto na mkewe Bi Rachel Ruto na viongozi wakuu serikalini katika ikulu ya Rais jijini Nairobi.
Prime Cabinet Secretary, Mr. Musalia, our CDF.
Ziara hii ikitoa nafasi kwa mataifa hayo mawili kutia saini mikataba ya makubaliano ya kibiashara na mahusiano mbalimbali.
We've just witnessed the signing of 11 bilateral legal instruments that will now underpin and provide a framework and a firm foundation for the growth of our bilateral relations, for the growth of our business relations, investment, and trade relations. Mr. President,
Aidha, wananchi wa Angola wanaotaka kusafiri humu nchini watafanya hivyo bila visa baada ya Kenya kuondoa hitaji hilo.
We have discussed to expedite and conclude discussions on the resumption of direct flights between Kenya and Angola as a mechanism of boosting the movement of people, movement of goods, movement of services, as a way of escalating our trade numbers, which have improved significantly over the last 4 years.
We thank you for Kenya unilaterally has taken a further step in waiving visa not only on diplomatic passports but also on ordinary passports, so that Angolan citizens can freely enter the Kenyan territory.
Marais hawa wawili wameapa kuendelea kuunga mkono juhudi za kurejesha amani nchini DRC Congo, haswa mashariki mwa nchi hiyo.
Have briefed Mr. President on what Kenya is doing alongside our East African community partners in stabilizing Eastern DRC. I have also congratulated President Lourenco for his not just participation but leadership in especially the mediation efforts between DRC and Rwanda, and the leadership under ICGLR.
Rais wa Angola Joao Lourenco akisifia taifa la Kenya kwa hatua yake kutuma maafisa wa polisi katika taifa la Haiti kupambana na magaidi, japo hatua hiyo haijapokelewa vizuri na Wakenya.
President, thank you also for your consideration on Kenya's leadership in the multinational security support mission to Haiti that we will be undertaking on behalf of humanity to stabilize that country whose citizens are Africans like us.
Ziara ya Joao Lourenco ni ya kwanza rasmi ya rais wa taifa la Angola kufika humu nchini. Faith Ndeto, Undugu TV.